نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اتقوا الله يا عباد الله بفعل أوامره والبعد عما نهاكم عنه. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kuhusia ndugu zangu katika imani pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika Uislamu, swala la kumcha Allah tabaraka wa taala ni jambo endelevu katika kila wakati na kila zama, yayonasibu hali wakati na wakati mwingine. Wakati huu kuna jambo hili na wakati huu kuna hili, lakini tunatakiwa tumche Allah tabaraka wa taala, tusiende nje mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, tumche Allah tabaraka wa taala kufuata maamrisho yake na kujiepusha na yale aliyokataza. Fatilka wasiya rabbakum lakum, huo ni fatilka alwasiya rabbukum lakum, huo ni wasia wa Mola wenu kwenu nyinyi, wala man kana qablakum, na waliokuwa kabla yenu. Ndugu zangu katika imani, nuzulul matar min an-ni'ma al-'azima, kushuka kwa mvua ni katika neema kubwa, allati yamunnu biha Allahu ala ibadi, neema ambayo ya mvua ni neema ambayo Allah anawaneemesha waja wake. Fa min khilali tatawaffara al-miyah, pakinyesha mvua maji yanakuwa mengi. Wa bisababihi, na kwa sababu ya mvua, yambutu zar'i wa yatlu dhar'i, mazao yanaota na majani yanaota, watahyi al-ashya, na vitu vinapata uhai. Yaqulu tabaraka wa taala, anasema Allah tabaraka wa taala, wa anzalna minas samai ma'an biqadari fa askannahu fil ardi wa inna ala dhahabi bihi laqadirun. Allah anasema tukateremsha kutoka mawinguni maji tukayatuliza katika ardhi, mkanufaika nayo, na sisi kuyaondosha maji hayo tunaweza. Wa inna ala dhahabi bihi laqadirun, sisi kuyaondosha maji hayo tunaweza. Mamoja, maana ya kwanza isinyeshe mvua kabisa. Maana ya pili ikanyesha msinufaike nayo. Maana ya tatu ikawaathiri hiyo mvua, mkawa msinufaike, bali ikaleta madhara kwenu nyinyi. Kwa hiyo yeye Allah kila kitu ni muweza. Anasema Ibn Kathir, tukaishusha mvua bikadari, kwa kiwango maalum tukitaka, ikawa inawanufaisha nyinyi, kiwango ambacho hakitaleta madhara kwenu nyinyi. Ai bihasbi alhaja, kuna wakati inanyesha mvua kadiri ya haja wanayohitajia watu. La kathira fayufsidu al-ardh wal imrar, sio nyingi kaathiri ardhi na majengo. Wala qalila fala yakfi az-zar'u wathimar, wala isiwe chache ikawa haisaidii mazao kuota. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala kuna wakati anashusha mvua kwa kadiri ya kiwango cha kuwanufaisha waja, na yeye ndio mwenye kuzuia ikanufaika, na kuna wakati anazidisha kiwango. Ndugu zangu katika Uislamu, Tumkumbuke Allah tabaraka wa taala kwa neema ya mvua. Allah asema, afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, mnaonaje nyinyi maji mnayokunywa? A antum anzaltumuhu minal muzni, je, nyinyi ndio mnatoka kutoka kwenye mawinguni mvua ikanyesha kwa sababu yenu? Am nahnu almunzilun, au sisi tunashusha mvua? Lau nashahu laja'alnahu ujaja, tungetaka mvua kwa maji ya chumvi, mngepata wapi nyinyi maji? Mngefanyaje? Yote ni neema ya Allah tabaraka wa taala kwetu sisi. Kwa hivyo inzalu al-matar ni'man adhima, kushuka kwa mvua ni neema kubwa. Walakinahu idha shaa laja'alahu naqama, lakini Allah akitaka anabadilisha mvua inakuwa ni adhabu na majanga kwa watu. Fabadala an yakuna sababa lihaya, badala ya mvua kuwa ni sababu ya furaha ya uhai na watu wakanufaika nayo, yakunu sababa lilhilak, kuna wakati inakuwa ni sababu ya maangamizi. Wa hadha amrun thabit fi kitabillah, jambo hili limethibiti katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala yaliyopita nyuma, ya kwamba Allah tabaraka wa taala alishawaadhibu watu kwa sababu kwa kutumia mvua, pale ambapo watu walipofanya maovu, wayafaluna alfahisha, wakafanya machafu. Allah akataja mfano wa njia alizotumia kuwaadhibu wao. Allah akasema, amezungumzia kuhusiana na watu wa kaumu Lut, wa amtarna alaihim mataran fasaa matarul mundhirin, tukawanyesha mvua mbaya ikawaathiri, ikawaharibu, ikawaangamiza. Na pia Allah tabaraka wa taala watu wa Nuhu walipomkadhibisha Nuhu, alladhina kadhabu nabiyahu, ambao walimkadhibisha nabii wao, wakamtuhumu biljunun, wakasema ni mwenda wazimu. Yaqulu tabaraka wa taala, Allah anasema fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir, tukafungua milango ya mbingu kwa maji yenye kuchuruzika, mvua ikatiki. Wafajjarna al-ardha uyuna, haikutosha na ardhi ikatoa chemchemi, maji yanatoka juu na chini, juu inatoka mvua, chini kunatoka chemchemi. Faltaka almaa ala amrin qad qudir, yakakutana maji ya sehemu mbili, ya chini na ya juu, kwa jambo Allah alilokadiria. Ayuha alikhwa, alghaith jundu min jundillah, mvua ni jeshi katika jeshi la Allah tabaraka wa taala, akiligeuza likawa katika sura nyingine, watu wakatafutana. Allah tabaraka wa taala atuelezea kuhusu watu wa saba kalipokuja, laqad kana lisabai, watu wa saba Allah anasema ni aya kwao, walikuwa na mabustani mawili, mito miwili ambao wananyesheleza mazao yao, wakawa wanavuna kila msimu. Wakamkufuru Mola wao, fa'aradu, wakamkufuru Mola wao, fa arsalna alayhim sayla al-gharmi, tukawapelekea mafuriko, mvua kubwa ikaathiri mpaka mito ikabomoka na nchi ikaingia na janga kubwa kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu katika Uislamu, tufahamu neema ya Allah tabaraka wa taala ni mvua, na pia tunafahamu kuna wakati Allah anawadhibu watu kupitia mvua. Kinachotakiwa kumcha Allah tabaraka wa taala na kuangalia taujihat, maelekezo ya dini yatakaje. Sisi tunatakiwa tumche Allah tabaraka wa taala katika kila wakati. Ndugu zangu katika Uislamu, kukithiri kwa mvua jambo lilitokea kipindi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, au mvua endelevu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa na maelekezo Waislamu wafanyeje. Imekuja hadithi katika Sahihi Bukhari, hadithi ya Anas bin Malik, anasema anna rajula dakhala yawm aljumaa, siku moja aliingia mtu mmoja, Mtume anatoa hutuba siku ya Ijumaa, akaingia mtu yawm aljumaa mimbari, katika mlango ambao unamfesi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana wajha almimbar, ule mlango unaelekea mimbar kama kwa nyuma. Wa rasulu sallallahu alaihi wasallam qaima yakhtub, na Mtume alikuwa anatoa hutuba siku ya Ijumaa. Fastakbala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaima, yule mtu alipoingia msikitini akamwelekea Mtume amesimama, watu wamekaa, Mtume anatoa hutuba, akasimama anamuelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema ya Rasulullah, e Mtume wa Allah, halakatil mawashi, wanyama wetu wanakufa, wanqata'at subul, na njia zimeharibika, yani maana yake ukame, tunashindwa kusafiri, hatuna hata wanyama, ngamia hawana majani ya kula, kwa hiyo hatuwezi kusafiri. Fad'u Allah yughithuna, tuombee Allah tabaraka wa taala tupe mvua. Ilikuwa ni ukame mzito. Faqala, anasema rawi Anas bin Malik, farafaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadayhi, katikati ya hutuba Mtume akakatisha hutuba akanyanyua mikono yake mbinguni. Faqala, akasema Allahumma asqina, Allahumma asqina, Allahumma asqina, Allahumma asqina, mara tatu. E Mola tupe mvua, e Mola tupe mvua.
Ee Mola, tupe mvua. Qala Anas, anasema Anas bin Malik, wala wallahi ma nara fi samai min sahabi, wakati tunaingia kwenye Ijumaa kulikuwa na jua kali, hakuna hata mawingu ya kuashiria mvua, wala qar'a, wala viungu vidogodogo vya kuashiria vitaleta mvua baadaye, wala shay'an wama baina wa baina as-sani min baiti, na hakuna chochote, na hakuna kati ya msikiti na ule mlima wa Madina kuna nyumba katikati, tuseme labda kulikuwa na mawingu tulikuwa hatujui, lakini hali ilikuwa nyeupe kabisa. Mtume za sala alipoomba dua ile, fatalaat min waraihi sahaban mithla turs, ghafla dua ya Mtume anamaliza tu, nyuma ya ile jabali juu mbinguni kukatokea kiwingu mfano wa kama ngao ya vita, ukubwa wake, yani muundo wake sio ukubwa wake, kama duara fulani. Basi lile wingu likaenea, ghafla raaina shamsa, asema falamma tawassat samaa, wingu lote lilipoenea, intashara thumma mtarat, kisha baadaye mvua ikanyesha. Qala, anasema Anas bin Malik, mvua ikaanza kunyesha hapo hapo, wallahi ma raaina shamsa sita, na hapa hatujaona jua siku sita, mvua mfululizo ikiendelea, mvua kubwa. Thumma dakhala rajul min dhalika albab fi jumati almuqbila, kisha Ijumaa inayofuatia mlango ule ule akaingia yule mtu, akaja Mtume anatoa hutuba, wa Rasul sallallahu alayhi wasallam qaimu yakhutub, Mtume anatoa hutuba, maana yake imeungana Ijumaa kwa mvua. Fastakbalahu qaima, akamwelekea Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, akasema ya Rasulullah, e Mtume wa Allah, halakatil amwali, mali zinaangamia kwa mvua, mvua imezidi, wanqata'at subul, na njia zimeharibika, hapapitiki tena. Fad'u Allah an yumsikaha, muombe Allah tabaraka wa taala aizuie mvua. Qala, anasema mpokezi Anas bin Malik, farafa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadayhi, Mtume akanyanyua mikono yake, thumma qala, kisha akasema Allahumma hawalaina wala alaina, Allah mvua inyeshe sehemu za mbali, isiwe kwenye miji, pembezoni mwetu, isishuke kwenye mji. Allahumma alal akam, Allah kwenye vichuguu, waljibali, kwenye milima, wal ajami, na kwenye ngome, kuna ngome zilikuwa ziko maporini, wadhirabi, na kwenye safu za milima, wal audhiya, na katika mabonde, wa manabiti shajari, na misituni. Qala, anasema Anas, fanqata'at, mvua ikakatika, wa kharajna namshi fi shamsi, tukatoka tunatembea juani. Mtume za salama akaomba dua, ile mvua inyeshe sehemu nyingine, sehemu ambazo haileti athari katika miji ya watu wanaoishi. Na Mtume za salama akaomba mvua ikatike, huenda kawa watu wanahitajia, akaomba isilete madhara, inyeshe sehemu nyingine. Kwa hiyo hapa Mtume ilikithiri mvua kipindi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwomba Allah tabaraka wa taala, ambao hadithi hii inatufundisha nini? Anatufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anatawajjuh ila Allah taala bidua fi kulli umurina, tumuelekee Mola wetu katika kila hali zote ngumu kwetu sisi tunazopitia, wa khasa fi nawazil, hasa kwenye matukio mazito ambayo yanashtusha mji yakitokea hayo. Fanadu liyarfa anna albala, kuna wakati mambo yakiwa mazito tunamuomba Allah tabaraka wa taala atuondolee mabalaa kama inavyoonyesha hadithi hii. Aqulu ma tastami'una wastaghfirullaha wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tumezungumza katika hotuba iliyotangulia tukio la yule mtu ambaye aliingia msikitini kipindi cha ukame, hali ni mbaya, na alikuwa ni mkulima, mfugaji. Alikuwa ni mfugaji. Akamwambia Mtume sallama, hali ni mbaya. Mtume akatisha hutuba akaomba dua, Allah tabaraka wa taala aletishe mvua. Mvua ile iliendelea siku sita. Ilipokithiri akaingia tena akasema halakatil amwal, Mtume, mali zinaangamia, mifugo inakufa, mashamba, njia zinaharibika, muombe Allah tabaraka wa taala aiondoe mvua. Mtume sasa akasema Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma Allah ipeleke pembezoni mwetu, sio kwetu sisi. Allah ipeleke kwenye milima, kwenye vichuguu, kwenye maoteo ya maporini. Na Mtume sallama baada ya pale anasema Anas bin Malik, tukatoka tunatembea kwenye jua. Ikitokea hali ya mvua, kuna taujihati za kidini ambazo watakiwa Waislamu wafahamu ikithiri mvua. Kuna sunanul ma'thura, mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mvua inapokithiri. Kuna baadhi ya mambo yameruhusiwa kwa Waislamu ikitokea kuna mvua. La kwanza, aljamu baina salataini, Ikitokea mvua inakithiri kama kipindi hichi, ni vizuri maimamu wa misikiti wakusanyie watu swala, wasiwape watu uzito. Jambo hili limethibiti kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hadithi iliyothibiti katika Sahihi Muslim, hadithi sahihi amepokea Ibn Abbas radhiallahu anhu, anasema jamaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil Madina baina adh-dhuhri wal 'asr wa baina al-maghrib wal isha duna safar wala matar. Qalu madha arada bidhalika ya Abul Abbas? Hiyo ni kuni Abdullah bin Abbas. Anasema madha arada bidhalika? Qala arada an la yahruja ummatahu. Fadhahara, qala Shaykh al-Albani, فظهر الحديث أنه يجوز جمع بين صلاتين في حالة الإقامة وبدون عذر المطر، لأن المطر عذر شرعي يجوز الجمع بين صلاتين. وهنا يقول ابن عباس بأن النبي صلى الله عليه وسلم جمع مقيما وجمع دون عذر المطر. Anasema Ibn Abbas, hadithi alipokea Imam Muslim, Mtume alikusanya kati ya dhuhuri na alasiri wakati uko Madina pasi na sababu yote, sio mvua wala hofu. Alipoulizwa akasema ili watu wake wasipate uzito. Yaani kuna wakati imamu ukiona kuna mashaka, labda waumini wa msikiti wamefanya kazi ngumu sana, wamechoka, waweza kukusanyia swala isiyo yenye kuendelea. Hapo sio mvua, mvua inajulikana kisheria kwamba ikitokea kuna mvua mnaruhusiwa kukusanya swala, mvua endelevu. Yaani mvua ambayo mwajua hapa za saa zote kama ya sasa hivi leo katika inanyesha, wakati wa swala unafika, jamani, jambo kubwa, inabidi watu waunganishe swala wakati huo. Na ndio maana taaliki ya Sheikh Al-Albani anasema hadithi hii inaonyesha kwamba Mtume aliwaunganishia swala pasi na mvua, kuonesha mvua ni sababu ya kuunganisha swala, wala hofu yoyote, kwa sababu hofu pia ni sababu ya kuunganisha swala. Na ndio maana anaruhusiwa mgonjwa umelazwa hospitali ikawa hakuna kuhudumia vizuri, unakusanya swala, lakini upunguze rakaa. Anaruhusiwa kupunguza ni msafiri. Kwa hiyo basi waumini wanapata tabu na swala za jamaa, na hata kipindi cha mvua ni vizuri maimamu wa misikiti kuwakusanyia watu swala, ni jambo ambalo limethibiti kisheria. Nashangaa kuona jamii inataraddad na jambo hili wakati liko wazi na limethibiti katika sheria. Kwa hiyo anasema hadithi hii inatuonyesha yajuzu aljamu baina salatayn fi halati iqama, inajuzu kukusanya kati ya swala mbili wakati wa watu wa kazi biduni udhur, pasi na udhur. Ikitokea kuna haja ya hivyo, labda watu wamechoka mno, kuna jambo limewashughulisha Waislamu, lakini na inatuonyesha kwamba hii hadithi pakiwa na mvua watu wanakusanya, ndio maswahaba walikuwa wanafanya hivyo. Kwa hiyo basi katika sunna za kufanya kipindi kama hichi ni kukusanyia swala, na yote ni kwa sababu ya kuleta wepesi kwa watu wanapata swala ya jamaa. Lakini tanbihi muhimu, ukusanyaji huu ni kwa mtu anaoswali jamaa nyumbani ya ukusanyi, nyumbani ya ukusanyi, yule ambaye lengo la hapa ni kwamba watu wapate jamaa yao kamili, kwamba watu walikuwa waswali adhuhuri kwa jamaa na alasiri kwa jamaa, waweza kaswali adhuhuri wakaenda majumbani, mvua ikawa nzito, wakashindwa kuja swali jamaa. Kwa maana hiyo basi hao watu wataruhusiwa kuswali jamaa msikitini, zote wataziunganisha. Ama aliyochelewa hawezi kuunganisha swala, ambaye yuko nyumbani, ambaye anaswali peke yake hawezi kuunganisha swala. Swala hii inaunganishwa kwa jamaa tu. Kwa maana hiyo basi ukiwakuta watu wameunganisha ukachelewa, wewe uruhusiwi kuunganisha pembeni. Lengo lake ni jamaa ipate, watu ambao wanaswali jamaa wapate jamaa zote mbili. Ikitokea kuna dharura ya mvua ikawa wamezuiliwa kuja msikitini. Hiyo jambo la kwanza katika mambo ambayo yanatakiwa kuyafahamu. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha dua za kuomba mvua ikinyesha, ikikithiri. Mtume akatufundisha adhkari za kusema mvua ilikuwa ikinyesha, Mtume za sama asema Allahumma sayyiban nafi'a, Allah inyeshe mvua inyeshe kwa manufaa, isilete madhara. Na pia akatufundisha ikikata mvua useme muturna bifadlillahi wa birahmati, tumepata mvua kwa fadhila za Allah na rehema za Allah tabaraka wa taala. Au za kusanya dua zote mbili mvua ikinyesha, Allahumma sayyiban nafi'a muturna bifadlillahi wa birahmati, tumepata mvua kwa fadhila za Allah na rehema zake. Utasoma Kiswahili kama huwezi Kiarabu, au utasoma Kiarabu, ni muhimu sana dua kama hizo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatufundisha kuogopa matukio haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipiga upepo mkali anafadhaika mpaka mama Aisha anamshangaa. Siku moja Mtume anaingia na kutoka upepo mkali, na mpaka akawa anasoma dua, kwa sababu saa nyingine hivi hivi upepo unaweza kuwa ni adhabu kwa watu. Akawa anaomba dua upepo ukiwa mkali, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi. Upepo ukiwa mkali anasema, e Allah, nikinge na shari zake na shari zilizotumwa na upepo huu, naomba kheri za upepo huu na shari zilizotumwa na upepo huu. Kwa hiyo ni baadhi ya taujihati mtu akifikisha kuomba dua. Kuna madhara mengine anatukuta, Na hivi vitu vinavyotokea kwa sababu hatufuati mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia ni sunna kuomba dua mvua ikinyesha, katika nyakati ambayo dua inakubalika wakati mvua inanyesha, kama ilivyokuja katika hadithi ambayo amepokea Imam Hakim na amesahihisha Sheikh Albani, nyakati mbili ambazo miongoni mwa nyakati mbili ambazo dua inakubaliwa, ad-dua inda nida wa tahta al-matar, dua wakati mvua inanyesha, omba shida zako mbalimbali. Lakini pia katika sunna, katika masuala ya mvua, mvua ikianza kunyesha jitahidi ipate kwenye nguo yako. Mtume za sallam aliomba dua mvua ilipoanza kunyesha, akaweka nguo yake ipate maji, igonge na ile maji kidogo, akasema innahu hadithu ahdi inda rabbi, inatoka kwa Mola sasa hivi. Ile mvua mwanzo mwanzo ina baraka zake. Kwa hiyo jitahidi mvua ya mwanzo usikimbie sana, ikupate kidogo, alafu basi kuna kheri. Anasema haya, wama yantiqu anil hawa, ni mtume atamka matamanio yake, in huwa illa wahyu yuha, isipokuwa ni wahyi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini jingine tufahamu kwamba mvua ni uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kunasibisha mvua na mambo mengine. Kuna watu wanatoa sababu mbalimbali, miti si na nini, kuna hali ya hewa, mvua tunamwegemezea Allah tabaraka wa taala. Uamini Muislamu bi anna al-matara min khalqi Allah tabaraka wa rahmatihi, ni uumbaji wa Allah na rehema zake, sio hali ya hewa wala sio compression wala sio kuna nini. Ujue ni jambo la Allah tabaraka wa taala. Wangapi wanasema mambo hayo na wakati wanazungumza hali zimeharibika, sio miti imekatika, hakuna mvua na mvua zinaisha kubwa kama hizi, imetokea wapi? Na ama kusema majina sio El Nino sio na nini, ukawa mpaka watu ninawatoa, hayo ni majina tu, lakini nyuma yake ni Allah tabaraka wa taala kadiria hiyo. Kuna mtu mpaka anaona haya majina ndio yenyewe ndio kuleta mvua, akasahau kwamba aliyoleta ni Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliswali asubuhi, usiku kulikuwa na mvua, akasema baada ya swala ile, hal taruna madha qala rabbukum, mnajua amesema nini Mola wenu? Anawaambia maswahaba, mnajua Mola wenu kasema nini? Maswahaba wakasema Allahu wa rasulu a'lam, Allah na mtume wake ndio anajua. Akasema asba min ibadi mu'min bi wa kafir, asubuhi hiyo wameamka watu wenye kuamini Mola wao na wengine wanamkufuru Mola wao. Fa ama man qala mutirna bifadlillahi wa birahmati, yule atakayesema tumepata mvua kwa fadhila za Allah na rehema zake, fadhalika mu'minu bihi, yeye amemwamini Mola wake. Wa kafir bil kawkab, na amepinga nyota. Wa ama man qala mutirna binawi kadha wa kadha, yule anayesema tumepata mvua kwa sababu ya nyota fulani, fadhalika kafirun bih, amenikufuru mimi Mola wake. Wa mu'min bil kawkab, na akaamini nyota. Amini neema ni fadhila za Allah tabaraka wa taala. Jiombe, muombe Allah kukinga na shari zake na neema kwa kubwa. Kwa hiyo kunasibisha hii neema au chochote na mvua na mambo mengine sio sawa, hizo ni sababu, lakini nyuma yake ni Allah tabaraka wa taala. Lakini jingine la nne, tufahamu la kwamba hii mvua ni neema na kuna wakati ni adhabu, lakini kuna wakati anaileta kwa watu ambao wanamkufuru Allah tabaraka wa taala, ikasaidia natija na mazao. Allah tabaraka wa taala kuna wakati anatambua kwa hekima nyingi sana, kama anasema Mtume za sama, walaula albahahim lam tumtaru. Kuna wakati madhambi ya wanadamu yanapelekewa wasipate mvua, ikanyesha mvua vizuri, kwa sababu isingekuwa wanyama wao wasingepata mvua. Kuna wakati ni watoto, kuna wakati kwa sababu ya wanyama, kwa sababu kuna watu wanamwasi Allah na wanapata mvua vizuri na wanamkufuru Allah, ikaja kwa utaratibu mzuri, lakini Allah ana hekima ndani yake, nyuma yake. Na kuna wakati dua Haji Mansari mtu mwema tu, kuna watu wakawa sababu watu wengine kupata mvua. Kwa hiyo usije ukarubunika, mbona kuna watu wengine wanamkufuru Allah na wanapata mvua na wanavuna vizuri. Allah ana hekima yake nyuma yake jambo hilo, na ndio maana saa nyingine anabadilisha hiyo hali ikawa vingine. Kwa hiyo ndugu zangu katika Uislamu, mambo ya kuzingatia wakati wa mvua kama tulivyozungumza katika hotuba yetu, cha kwanza kuwa na tauhidi kwamba mvua ni jambo la Allah tabaraka wa taala. La pili, kufahamu ni neema, lakini kuna wakati ni adhabu. Tumeona katika mwanzo wa hutuba Allah alivyoangamiza, fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir wafajjarna al-ardha uyuna faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Allah alivyoangamiza watu wa Nuhu, Allah alitambua juu na chini, yani juu kulikuwa na mvua, chini chemchemi. Wafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir, tukafungua milango ya mbingu kwa maji yenye kutiririka, mvua kubwa. Wafajjarna al-ardha uyuna, na ardhi tukatoa chemchemi. Faltaqa al-ma, maji yakakutana juu na chini, watu wakaangamia wote. Kwa hiyo mtu amuombe Allah tabaraka wa taala na amuogope Mola wake, na watu wajirudishe kwa Mola wao. Kuna wakati ni sababu ya adhabu katika umma, na watu wasichukulie kawaida tu, na wakapa majina wakaona wasema tuna ninyi basi kadhia imeisha, wakawa muogope Mola wao katika jambo hili. Lakini tukatoa taujihat kipindi cha kufanya swala na kumwomba Allah tabaraka wa taala, Allahumma sayyiban nafia, Na tumeona Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba dua ya kwamba Allah tabaraka wa taala wakati mvua ilipokithiri akasema, Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma ala al-akma ala al-akam wa awdiyatu wa ala al-jabal wa ala al-jabal. Allah ipeleke pembezoni mwetu, isiletee madhara katika miji yetu. Na sisi tumuomba Allah tabaraka wa taala ajalie mvua hii manufaa. Allahumma hawalaina wala alaina. Allah ijalie pembezoni mwetu wala sio kwenye miji yetu. Allah iondolee maafa mvua hii. Allah ijalie na baraka. Kama kuna ulilokadiria Allah ambalo litatuletea madhara tuepushie. Allahumma ati nufusana taqwaha wa khair Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat al ahya'i wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad.